Wakati tukiwa tunaendelea kukupatia update kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule nchini Ukraine, na tumekuwa tukizungumza na Watanzania mbalimbali ambao wako kule. Safari hii hapa nakukutanisha na mwanafunzi ambaye pia yupo nchini Ukraine, na yeye anatuelezea namna ambavyo kwenye ule mji yani mashambulizi yanavyoendelea katika ule mji, huku akiwa yeye ni Mtanzania pekee ambaye ndo amebaki katika lile eneo. Jina lake anaitwa Chelsea Jerry Kanga, ambaye anasoma katika chuo cha National University of Pharmacy ambapo kipo katika Kharkiv City. Msikilize akifunguka na akitueleza kile ambacho kinaendelea kule.
Well, hali bado iko vibaya kwa sababu tuna wiki sasa since Ukraine as a country tumeingiliwa na Russian troops, lakini ukiangalia like ukifanya war analysis ndani ya hii wiki utaona kwamba kuanzia Alhamisi last week, Ijumaa, Jumamosi ilikuwa ni mostly mji wa Kiev ambao ndo capital city ya Ukraine, sawa, and walikuwa wanafanya sana maafa kule kwenye the northern part ya Kiev, lakini kwa maeneo kama Kharkiv ilikuwa sawa, tunaendelea kusikia milio, milipuko ya mabomu and everything, lakini ilikuwa haiaffect bado, au kulikuwa hakuna maafa yoyote ambayo yametokea ndani ya mji wetu. Lakini recent kama siku tatu nyuma, Russian troops sasa walifanya full scale invasion katika the second city ya Ukraine ambayo sasa ndo huu mji wetu. Kwa hiyo tuna kama siku tatu mpaka sasa hivi tunaanza kuexperience maafa kutokea ndani ya mji wetu.
Sawa, na labda kuna namna yoyote, mazingira yoyote ya kutoka, maana tunasikia kuna baadhi ya miji inazuiliwa watu kuingia na watu kutoka. Kwa mji ambao mpo sasa hivi kuna uwezekaniko wa kutoka au watu kuingia au kuna namna yoyote?
Situation sasa hivi at Kharkiv bado trains zinakuja kuevacuate watu zipo, and hata tunavyoongea kuna train ambayo inaenda Lviv. Sasa changamoto kubwa ambayo ipo sio matreni. Changamoto kubwa ipo kwamba usafiri ambao unaweza ukatutoa sisi ambapo tupo huku mpaka kufikia train stations. Hapo ndo changamoto, kwa sababu wengi tunatumia taxi, usafiri wa metro na matramvali. Sasa kwa mfano kama usafiri wa metro, tongea hii vita ianze kidogo, zile metro stations zimesitishwa sasa, hazifunction kama stations tena, zina function kama shelter sasa, ili watu waweze wakajificha humo, kwa sababu it's an underground thing. Kwa hiyo watu wanakaa kama handaki. Kwa hiyo metro hapo tu cancel huo usafiri.
Baada ya kumsikia Mtanzania Chelsea Jerry Kanga akituelezea yale ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine na kutueleza ambayo amekuwa akiyapitia, hapa ametuonesha video zikionyesha sehemu ambayo wao ndo wanalala, yani kwenye maandaki, yani kule chini ya ardhi, sehemu ambazo zimetengwa kwa ajili ya usalama wao kuweza kulala. Hebu tazama sehemu ambazo wanalala huko Ukraine, ikiwa hali ya machafuko ya kivita yakiwa yanaendelea.